Baba Padri Mikaeli Gaula ambaye amemwakilisha Baba Askofu Mkuu katika tukio hili, Mheshimiwa Wakili Paroko, Waheshimiwa masista, waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji parokia hii waliotutangulia, waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji wa sasa, waheshimiwa viongozi wote wa vyama vya kitume, kanda, wapendwa waamini mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Basi ndugu zangu wapendwa waamini, kama ilivyosemwa, leo tunafanya uzinduzi wa mwaka wa jubilei wa parokia yetu. Parokia yetu ilitangazwa rasmi kuwa parokia miaka 25 iliyopita, na ilikuwa ni tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2001. Na aliyeitangaza kuwa parokia alikuwa ni Mhashamu Baba Askofu Mathias Joseph Isuja. Na wakati huo hii parokia ilikuwa ni kigango cha parokia ya Kiwanja cha Ndege. Kwa maana hiyo kigango hiki kilikuwa kinahudumiwa na mapadri wa Jesuiti, mapadri wa shirika la Yesu. Kwa hiyo basi, kwa namna pekee tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo yalifanyika, shughuli za uinjilishaji, maendeleo ambayo yamefanyika katika parokia hii kwa kipindi chote cha miaka 25 iliyopita. Wanasema jubilei ni kufanya tafakari, kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Kwa hiyo basi tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambapo tunaanza safari ya kuelekea kilele cha jubilei ambayo itakuwa ni mwaka kesho mwezi kama huu. Mungu akipendeza, basi tarehe itategemea siku rasmi itaangukia siku gani, maanake ni siku 22. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia Dominika ambayo itakuwa karibu na hiyo tarehe 22. Basi imempendeza Mungu siku hii tunapofanya uzinduzi wa jubilei, katika mambo ambayo tutafanya ni uzinduzi, ni kuweka jiwe la msingi katika kanisa dogo la kuabudia masaa yote ambalo linajengwa. Nichukue nafasi hii basi kwa namna pekee kumshukuru muumini mwenzetu ambaye amejitolea kujenga kanisa hili la kuabudia masaa yote. Basi kadiri ya matarajio yake, ambaye muumini mwenzetu ambaye ametoa matoleo hayo, matarajio ni kwamba kanisa hili limalizike mwezi wa 10, wakati tutakapokuwa na sherehe wa msimamizi wa parokia, liweze kubarikiwa na kuzinduliwa rasmi. Ndio mategemeo ya mfadhili wetu. Basi kama ndio hivyo, kanisa likishakamilika, yapo mahitaji ambayo yanahitajika. Yeye anatusaidia kujenga, lakini mambo mengine inabidi sisi tuyafanye. Kwa hiyo kuna vitu au kuna vifaa ambavyo inatakiwa tuanze kuvifanyia kazi, kuvipata. Kwa hiyo basi, pamoja na uzinduzi huu, ninawaalika, ninawaomba, ninawasihi tujitoe ili tuweze kupata mahitaji kwa ajili ya kanisa hili. Vifaa vifuatavyo vinahitajika. Tunahitaji samani na visakramenti ambavyo vitatumika kwenye kanisa hilo.
Moja, tunahitaji monstrance kwa ajili ya kumweka Yesu wa Ekaristi na ambayo itakaa kwenye kanisa hilo kwa muda wote. Gharama yake ni shilingi 3,950,000. Hebu fikiria kama unatoa matoleo hayo ya monstrance ambapo Bwana Yesu atakaa muda wote, waamini wanakuja wanamwabudu, utapata baraka kiasi gani? Jingine ambalo linahitajika ni mabenchi ya kukalia, kadiri ya hesabu ni 10, na kila benchi gharama yake ni shilingi 600,000 kadiri ya makisio ambayo tumeyapata. Na kama familia itatoa au mtu atatoa mchango wake au hilo benchi, gharama za kutengeneza hilo benchi, basi tutaandika au tutaweka alama kwa kuandika jina lake au majina yake kwenye hilo benchi. Pia tukishakamilisha tutahitaji kuweka vibao vya kumbukumbu. Kibao cha kuweka jiwe la msingi imara, tofauti na hiki ambacho kipo hapo. Kibao cha kubarikiwa kanisa imara, kama vile ambavyo vipo kwenye kanisa pale, vya chuma. Gharama ya kibao kimoja ni shilingi 600,000. Kwa hiyo vibao viwili ni shilingi 1,200,000. Pia tutahitaji vitu vingine vingine kama mazulia, msalaba na kadhalika. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, niwaalike kwa ajili ya kufanya matoleo kwa ajili ya kupata vifaa hivyo ambavyo vitatumika kwenye kanisa hilo mara litakapokamilika. Ukiangalia gharama ya vitu vyote ni kama shilingi 11,150,000. Kwa hiyo basi niwaalike ndugu zangu, tuwe ukarimu kwa ajili ya kupata vifaa hivi ambavyo vitatumika kwenye kanisa la kuabudia muda wote mara litakapokamilika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunapozindua mwaka huu wa Jubilei, tuna kauli mbiu ambayo tunatembea nayo. Kuna kauli mbiu ambayo tunatembea nayo mwaka mzima, na kauli mbiu hii inasema hivi: Jubilei miaka 25 Makole, na tutakuwa tunasema sala, umoja na maendeleo ya kanisa. Basi nitasema alafu nyie mtamalizia. Jubilei miaka 25 Makole, sala, umoja na maendeleo ya kanisa. Sala, umoja na maendeleo ya kanisa.
Jubilei 2025 Makole.
Basi ni namshukuru sana Baba Padri kwa kuja kwenye uzinduzi huu. Basi niwaalike na ninyi tushiriki katika misa ambapo ndani yake kutakuwa na matukio mengine kwa ajili ya uzinduzi wa jubilei hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Don Bosco Technical Training College ni chuo cha Kikatoliki kinachomilikiwa na shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Kinatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma, stashahada kwa muhula utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu 2025 kwa kozi zifuatazo: Mechatronics Engineering, Civil Engineering, Hospitality Operations and Management, Vocational and Technical Teacher Education. Sifa za muombaji: muombaji awe amemaliza kidato cha 4 kwa ufaulu usiopungua alama D ambayo siyo ya dini, na kwa wale waliomaliza kidato cha 6 awe na ufaulu angalau principal pass moja na subsidiary moja kwa kozi ya Hospitality Operations and Management.
Kwa kozi ya Vocational and Technical Teacher Education awe na diploma ya fani yoyote kwa ngazi ya NTA level 6. Kwa kozi za Mechatronics na Civil Engineering, mwombaji awe na ufaulu katika kidato cha 4 usiopungua D4, mbili kati ya hizo iwe ni kwa masomo ya sayansi, yani fizikia, kemia, hesabu, biolojia na Kiingereza, au awe na NVA level 3 pamoja na D2 kwa masomo ya kidato cha 4. Pia chuo kinatoa fani mbalimbali kwa ngazi ya cheti, yani certificate, NVA level 1 hadi NVA level 3 kama vile ufundi umeme, ufundi bomba, ufundi magari, ICT, uchongaji vipuri, ushonaji, uungaji vyuma, ufundi uwashi na ujenzi, useremala, umeme jua, mapishi, uokaji na udereva. Sifa za kujiunga kwa kozi hizi: mwombaji awe amemaliza darasa la 7 na kidato cha 4. Chuo kipo Miuji karibu na chuo cha Mipango Dodoma. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0759005337 au 0755651360 na 0621624661 au tembelea website yetu ya www.donboscottcdom.ac.tz. Wote mnakaribishwa.
Wote mnakaribishwa.